Okay, karibu sana mpendwa, karibu sana, karibu sana. Ni kipindi kizuri, kipindi cha pili ambacho somo letu ni makao ya wafu. Je, wafu wako wapi? Kwenye kipindi cha kwanza tumejifunza mengi na tumejifunza vile watu wengi wanavyofundisha mafundisho ya uongo kuhusiana na makao ya wafu. Lakini tukasema kwamba kwenye kipindi hiki cha pili tutajifunza kwamba hauwezi kujua makao ya wafu kama haujajua kaburi ni nini, kuzimu ni nini, jehanamu ni nini na paradiso yani peponi ni nini. Na ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba kaburi, kuzimu, jehanamu, paradiso, haya mambo manne tukiyajua ndipo tutajua kwamba wafu wanaishi wapi. So nikuombe ndugu yangu, nakupenda sana, share ujumbe huu kwa watu unaowapenda pia wapate mafundisho, wapate masomo. Share, share, share na watu wengine. Pia tunaweza kufurahia kupata comment zako, tujue ni wapi kwa kuboresha zaidi katika mafundisho yetu. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nikuombe kwamba hata kulike ni sawa tu. Hata pia ukisubscribe ni sawa, kwa sababu uwe wa kwanza kupata mafundisho ama masomo yetu muda wote tunapopost. Tukiposti tu huwa unapata. Yeah. Tukiingiza tufundisho kwa YouTube unakuwa wa kwanza kupata mafundisho. Kwa hiyo endelea kutufuatilia hadi mwisho, nawe utabarikiwa. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo kabla tujaendelea na somo, tuombe kwa dakika moja. Mungu mtakatifu, Baba yetu, tunakuomba katika somo hili la pili ambalo tunataka kujifunza kuhusu kaburi ni nini. Mungu utuwezeshe, utupe hekima ya mbinguni. Asante Yesu. Ninambariki msikilizaji anayekwenda kunisikiliza. Ninambariki na kumweka mikononi mwako Baba. Endelee kumupa wito wako kuendelea kusikiliza mafundisho haya, itakuwa msaada katika maisha yake. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu wetu. Tunakuomba kwa dakika hii chache, amani yako na salama yako Mungu iwe pamoja nasi, na Roho Mtakatifu atawale maisha yetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Haleluya, ubarikiwe sana. Mimi ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Ninakupenda, ndio maana tunaleta mafundisho haya. Ni upendo wa Kristo ambao umetusababisha tulete mafundisho kama na haya kwako kupitia mtandao huu wa YouTube. Kwa hivyo ile kitu nataka uelewe ni kwamba hii sehemu ya pili tutakwenda kufungua kaburi. Kaburi ni nini? Na tutakwenda kuangalia mambo mengi tu katika kujifunza kaburi. Kaburi, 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 kaburi. Na kisha baada ya kaburi tutajifunza baada ya kaburi tutajifunza mauti. Asante sana. Kwa hivyo somo letu litakuwa wazi ukitufuatilia kwa makini. Somo letu litakuwa wazi sana. Ni kusema kwamba tunajifunza kuhusu kaburi, na hivyo tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 23 mstari wake wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 23, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 23 mstari wake wa 6. Inasema nini? Tunasoma katika jina la Yesu. Inasema, Mstari wa 6 anasema, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu. Uzike maiti wako katika kaburi lile utakalochagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakaye kuzuilia kaburi lake, usizike maiti wako. Ibrahimu akaondoka akainama mbele ya watu wa nchi, mbele ya hao wazao wa Heti. Naye akazungumza nao akisema, ikiwa nia yenu ni mzike maiti wangu atoke mbele yangu, mnisikie mkaniombee kwa Efroni bin Soari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza nini? Tunapokwenda kujifunza neno kaburi, kwa ufupi neno kaburi, kaburi ni nyumba. Utanielewa ujue kwamba kaburi maana yake ni nyumba. Lakini wacha tuendelee na somo, maana utakwenda kuelewa huko mbele ya safari. Hapa tumesoma kitabu hiki ni kusema nini? Ni Ibrahimu anapewa hifadhi, anakabidhiwa kaburi ili amzike maiti wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wakati ni ukianza pale mstari ule wa kwanza, utaona vile wanaelezea juu ya kifo cha Sara. Kifo cha Sara katika nchi ya Kiriati Arba huko Hebroni, katika nchi ya Kanaani. Unaona? Katika nchi ya Kanaani ni huko alikofia Sara. Sasa Ibrahimu akaondoka kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazao wa Heti, akinena akisema kwamba mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu pawe pangu. Ibrahimu anaomba mahali pa kumzika mke wake. Nipeni mahali pa kumzika maiti wangu, atoke mbele yangu. Kwa hiyo unaona kwamba wazao wa Heti wakamjibu Ibrahimu wakamwambia, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu, uzike maiti wako katika kaburi lile utakalochagua katika makaburi yetu. Kwa hiyo unaona hapa, kumbe kaburi ni kitu ambacho kilikuwa kinajengwa kama nyumba, makao ya mtu ambaye amekufa, makao ya mwili ambao umetengana na nafsi. Kwa hivyo sasa ukiona hapa kuna andiko hili la Mathayo 23 mstari wa 27, kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 27. Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Kumbe katika kaburi ndani yake mnapatikana mifupa ya wafu. Ndimo mnapozikwa yule mtu ambaye ametengana na mwili. Manake mwili ndio huenda kaburini. Sasa neno kaburi katika lugha nyingi, kila watu wanaita kaburi katika lugha yao. Katika lugha za watu, kila watu wana vile wanavyoita kaburi kwa lugha yao. Waebrania wanaita kaburi kivingine kwa lugha yao. Kwa Kiaramu wanaita kivingine kwa lugha yao.
Kwa Kiarabu vile vile kila watu wana maana yao. Kwa Kiswahili tunaita kaburi, unaona. Kwa Kiyunani nao pia wana vile wanaita kaburi kwa lugha yao. Kwa hiyo ni kwa lugha kaburi haifanani kwa jina moja. Kila watu wana vile wanaita kaburi kwa lugha yao. Lakini sasa hiyo kaburi iko na maana gani? Hiyo kaburi, maana halisi ya kaburi ni nyumba au makao ya mwili wa mwanadamu baada ya kufa, kama nilivyokuambia awali. Maana ya neno kaburi. Kwa hiyo tunagundua kwamba kaburi ni nyumba au makao ya mwili wa mwanadamu baada ya kufa. Haleluya! Hiyo ndiyo neno kaburi. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi mstari ule Zaburi 49 mstari ule wa 9 hadi 11. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 58 hadi 56. Pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 11 mstari wake wa 17 hadi 44. Vile vile ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wake wa 29. Lakini wacha tusome hiki kitabu cha Yohana 11:17, tusikie anasema nini. Yohana 11:17 anasema hivi: basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu. Ha? Karibu na Yerusalemu. Kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi, huo ufufuo anao na uzima pia. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye akila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, una yasadiki hayo? Bwana asifiwe sana. Kama tukisoma katika mpaka 44 tutakwenda kuona habari ya kufufuliwa kwa Lazaro katika nyumba ya wafu. No, katika kaburi. Bwana asifiwe sana. Kufufuliwa kwa Lazaro katika kaburi. Hapo sasa tunapata ile maana ya kwamba kumbe kufa ni kulala. Kwa hiyo Lazaro alikuwa amelala wapi? Katika kaburi, kama tulivyosoma maandiko matakatifu kwenye kipindi cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nadhani kwamba tuko pamoja na somo letu linaenda vizuri. So ni kusema kwamba kaburi iko na maana ya nyumba. Nyumba ambayo ni makao ya miili iliyoachana na nafsi. Bwana asifiwe sana. Ni mwili ulioachana na nafsi ndio unakwenda kuwekwa kwenye kaburi. Kwa hiyo kaburi ni mahali ambako watu wanazikwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio neno kaburi. Kaburi. Yes. Kaburi ni eneo ambalo watu wanazikwa. Mwili huu, mwili wa udongo huu, mwili huu ukikufa, ukiachana na nafsi, ukiachana na roho, ndio unapelekwa mwili, unaenda kuwekwa kaburini kama eneo la kuhifadhiwa mwili ulioachana na roho au nafsi. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo twende kuona pia Twende kuona pia kuzimu. Mada yetu ya tatu tutakwenda kuona kuzimu ni wapi. Kuzimu ni wapi? Tutakwenda kuona kuzimu ni wapi. Lakini pia tujaenda kuona kuzimu ni wapi, tuangalie hapa inasema nini. Inasema tuchunguzapo maandiko hapo juu twagundua kwamba kaburi sio kuzimu. Mtu asikudanganye kwamba kaburi ni kuzimu. Kaburi sio kuzimu. Kaburi ni makao ya mwili wa mwanadamu baada ya kufa na kabla ya ufufuo. Yes. Nalo huonekana kwa macho. Kaburi tunayaona kwa macho. Kaburi hilo, kaburi la fulani, unakuta mtu alikufa, ndugu zake walikuwa wapo, wanakwenda kuoneshwa kaburi. Kaburi ni kitu kinaonekana kabisa waziwazi. Bwana asifiwe sana. Kaburi ni kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi wazi. Unaona? Tunaona kwa macho ya kibinadamu tunaiona. Sababu hutengenezwa na mikono ya mwanadamu walio hai. Kaburi linatengenezwa na mikono ya mwanadamu ambaye yuko hai, ambaye anaishi, ndiye anayetengeneza kaburi. Kwa hiyo kaburi ni kitu ambacho kinatengenezwa na mikono ya wanadamu. Ila tutakapokwenda kwa somo la kuzimu, tunataka tuingie katika somo la kuzimu sasa. Tutakapojifunza somo la kuzimu, tutaona kwamba kuzimu ni wapi. Kwa sababu nikudokeze kidogo. Kuzimu ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya mwili, sababu iliandaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikiandaa ni kuzimu. Aliandaa kuzimu ni mahali ambapo panatengenezwa. Kwa hivyo hapaonekani na macho haya ya nyama. Kuzimu haionekani na macho ya nyama hii yetu hii ya kawaida. Ni sababu gani? Tutakwenda kujua huko mbele ya safari. Asante na Bwana akubariki. Wacha tuombe Mungu. E Mungu mtakatifu, Baba wa viumbe vyote, tunakushukuru Jehova kwa muda huu. Upewe sifa, uinuliwe milele. Wewe ndiye Mungu wetu. Neno hili Mungu, kwa habari ya kuzimu tumegundua kwamba kuzimu kumbe, kwa habari ya kaburi. Kwa habari ya kaburi tumegundua kwamba kaburi ni nyumba ambayo hulazwa mwili wa mwanadamu pindi tu anapotengana na roho. Tumegundua hilo Baba yetu, tunashukuru kwa neno hili la leo. Kwa hiyo tumegundua kwamba kaburi linatengenezwa na mwanadamu. Tumegundua hivyo. Tumegundua kwamba kaburi linaonekana kwa macho ya mwanadamu, tofauti na kuzimu. Kuzimu hatuioni, ni kwa sababu kuzimu iliumbwa, ilitengenezwa, iliumbwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kila ambacho sisi wanadamu tulichokitengeneza. Hivyo Mungu tunakushukuru kuelewa haya. Asante Mungu. Neno hili Baba, tunaomba kwamba utuwezeshe kulishika na kulizingatia, tujue kwamba kumbe kaburi ni eneo ambalo linatengenezwa na watu. Ninakushukuru Mungu, neno hili likae ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ninakuombea baraka, ninakuombea uzima, ninakuombea kuinuliwa, ninakuombea ya uwe na kiu ya neno la Mungu ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Barikiwa sana. Amen. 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 Amen.